Okay, karibuni sana wana FABIDIGO TV katika siku hii ya leo, tetesi ambazo tumezipata muda huu asubuhi hii siku ya leo ambayo tunasubiri siku tatu ili Simba na Yanga, Yanga wakimkaribisha Simba katika uwanja wa Mkapa, Yanga wakiwa ni wenyeji wakimkaribisha Simba ili waweze kumenyana kwa mara nyingine katika raundi ya lala salama ya msimu wa ligi kuu NBC, ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa hapa tuna maneno machache ambayo tumemfuatilia Elia Mpanzu wa Simba Football Club baada ya kupata matetesi zake na maneno yake kuelekea dabi yake ya kwanza atakayecheza na Yanga Football Club. Elia Mpanzu ni mchezaji ambaye alikuwa hayupo katika mechi ya kwanza ya Yanga na Simba ambapo Yanga walishinda kwa goli moja, goli aliyejifunga Kijili, mchezaji wa Simba beki namba 2. Elia Mpanzu anaongea maneno gani? Elia Mpanzu anasema ya kwamba yupo tayari kucheza hiyo mechi na yupo tayari kuonesha uwezo wake ili kuwafurahisha wana Simba. Elia Mpanzu amejidai zaidi kwamba yeye amewasoma Yanga Football Club kwamba wana beki bora, lakini beki hao hata majina hataki kuwajua, lakini lengo lake anataka kuwatingisha na kuwachezea mpira kama anavyowachezea watu wengine kwenye michezo mingine. Elia Mpanzu ni mchezaji ambaye anasifika sana kwa kuzungusha mpira, kwa kudribble mpira, kwa kuwakusanya mabeki na kukimbia nao. Ana kasi, anachenga, anajua kuwachezea, yani kuwazungusha kimwili, chenga za kimwili, chenga za kasi za kwenda mbele. Elia Mpanzu akijidai ya kwamba yeye yupo tayari kucheza mpira ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu ili kuonesha uwezo wake wa kufanya mambo mazuri. Elia Mpanzu ni mchezaji ambaye amekuja Simba akichelewa kusajiliwa kwenye dirisha lile kubwa, lakini baada ya kusajiliwa akakaa Simba kama miezi mitatu bila kucheza, kwa sababu alikuwa anachukua tu mazoezi bila kucheza, lakini alivumilia. Elia Mpanzu alianzia mechi ya Kagera katika ligi kuu ya Tanzania bara na alifanya vizuri, na vile vile Elia Mpanzu akaanzia mechi ya Uarabuni kule kombe la shirikisho, wale Waarabu waliotoa vurugu hapa Simba Sport Club, akawafanya Simba wasikie na mashabiki. Elia Mpanzu akafanya vizuri. Elia Mpanzu anatoa zawadi kwa wanasimba kwamba waje uwanjani wasiogope, kwa vile ni wenyeji Yanga, kwamba hela zitaenda Yanga, waje washangilie timu yao, kwamba ana kitu cha kuambia. Mimi kama Fabidigo kwenye FABIDIGO TV na wasii tu, endelea kusubscribe YouTube channel. Sisi tunawaletea maneno ya wachezaji hawa ambao wanaongea kama hivyo. Naomba subscribe YouTube channel. Tumekuja na breaking news every time, muda wote. Sisi ni watu wale ambao tuli mitambo yetu lizima, lakini imewaka mwanzo mwisho. Asante sana. Asante sana, asante sana wana FABIDIGO TV.